Avumilie, anammega kipande ili akanywe chai. Sitende Mungu atende. Sa Mungu atende, si chakula kile. Anakwenda anammega kidogo, anakwenda kumtafuna, lakini anamwambia vumilia bwana, mimi na mwenzio na njaa, wewe uvumilie. Sheikh Omar alikuwa akifika kipande hichi anasema kuna watu walikuwa wanaishi pale kwa sababu wana miungu ni masanamu, wengine wana miungu yao yatende. Allah mrahamu Sheikh wetu, sababu alishatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amrahamu. Tunakumbuka maneno alikuwa akiyazungumza kwenye kazi zake za dawa. Walipokwenda wanamwambia, wewe unataka kufanya Mungu awe Mungu mmoja, mbona hatukuelewi? Sisi tuna miungu yetu 360, wewe unataka Mungu mmoja. Huyo Mungu mmoja anaweza kutulisha sisi? Huyo Mungu mmoja anaweza kutulisha sisi kweli? Umeona maneno kama hayo ndugu zangu Waislamu. Fataqaddama Abu Bakri, walipofika katika maneno kama haya, Abu Bakari akatangulia mbele, wa khalasahum minhum, akaenda akawapangua. Waqala lahum, akawaambia wale watu walikuwa wanamfanyia hivyo Muhammadi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia nini Abu Bakari? Abu Bakari anawaambia hivi, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnataka kumuua mtu ambaye anasema Mungu wake ni Allah? Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnataka kumuua mtu anayesema Mungu wake ni Allah? Mbona hamuonyeshi kama watu binadamu kabisa? Mnaonyesha unyama wa hali ya juu. Mtu anayesema Mungu wake ni Allah mnamuua kwa sababu ipi? Si muache na Mungu wake, na nyinyi bakini na miungu yenu. Jambo rahisi tu, si ndio? Nyinyi bakini na miungu yenu, na yeye mwacheni na Mungu wake huyo mmoja. Shida iko wapi? Kumbe wao shida sio neno hili, shida watu wanazidi. Shida watu wanafanyaje? Wanazidi kila siku. Haya ni pointi moja katika pointi za Mtume Muhammad zilizomfanya aweze kuhamia wapi? Madina. Moja katika pointi ni hizi, maudhi kama haya yalimfikia aweze kuhamia Madina. Pointi ya 8 hii tunasoma pointi ya 8. Lama raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istihanata Quraish bihi, Mtume alipoona dharau za Makuraishi kwake yeye, hajara fi sanati al-ashirati ila Taifi, mwenyewe Mtume sasa akaamua kuhama kwenda Taif. Subhanallah, yani pale Maka ameona pagumu, sasa yeye mwenyewe akaamua kuhama kwenda wapi? Kwenda Taif. Ma Zaid bin Haritha, akiwa na kijana wake huyu Zaid bin Haritha. Mtume sallallahu alaihi wasallam tawajjaha ila Thaqif, akaelekea katika kabila moja la kule Taif linaitwa kabila la Thaqif. Watalaba minhum, akaenda akawaomba nusratahu ala qaumi, waweze kumhifadhi kutokana na hali iliyoko kule Maka. Kwenda kuwaomba watu wa mji mwingine kabisa, jamani, tunakuombeni sisi tuweze kuishi hapa. Faraddu alaihi raddan qabiha, wakamrejeshea majibu mabaya. We mgeni, umeelewa? Wewe mgeni. Ukisoma kwenye tarehe, kuna ndugu zetu walikuwa kazi ya dawa wametoka wameenda nje kabisa ya mji, wanataka kwenda kufanya kazi maporini huko. Kufika katikati hapo wakaomba kulala katika mji wa watu, jamani, tunaomba tulale hapa. Wale wenyeji pale wakasema, hatupokei wageni ambao hatuwajui wanatoka wapi. Ikawa shida. Wala wakaendelea na safari, wafika porini huko wakakata miti, wakaweka kambi, Wakataka kulala pale. Ghafla anakuja mtu anakimbia kwa spidi. Vipi? Akaambia, jamani, sikilizeni, nyinyi ni wageni, mmepita pale mjini, lakini kwenye ule mji kiongozi wetu wa mji ule amegongwa na nyoka na hakuna mtu anajua tiba yake pale mjini, dawa hamna. Henda nyinyi wageni, dawa mnayo. Wakaangaliana. Mmoja katika wale akasema, sikilizeni, mi dawa ninayo. Akasema mi dawa ninayo. Bwana, sisi huyo mgonjwa tutamponya, lakini mtatulipa kwa sababu mmekataa sisi tusilale. Mmekataa na maji, mmekataa na chakula, hata kulala mmekataa. Sasa sisi tutakuja tutawatoza gharama ya hiyo dawa. Maswahaba wengine wale wakawa wanashangaa, bwana wewe unaijuaje hii dawa? Akaambia, sikilizeni, msipate tabu, nyinyi twendeni. Wamefika mpaka pale. Walipofika kaambia, mgonjwa yuko wapi? Yuko wapi? Mleteni hapa. Wala alhamdulillah, Qur'ani iko kichwani. Mwenzao yule ambaye anajua dawa akaambia, sikilizeni, tutasoma alhamdu kwa sura hii, kwa sauti hii moja, alafu kisha tutampulizia huyu mgonjwa pale alipogongwa na nyoka pale. Wakasoma mara ya kwanza, puu, wakasoma mara ya pili, puu, wakasoma mara ya tatu, puu, sumu ikakatika, mgonjwa akapona. Yule bwana pale pale alisema, leteni fidia ya hichi tulichokifanya. Wakapewa mbuzi, wanasema mbuzi 20, wengine wanasema mbuzi 16. Wakaona sasa tutaendelea na safari na mbuzi, turudi kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawauliza vipi? Akamwambia, ya Rasulullah, tumefanya jambo ambalo hujawahi kutoa maelezo, hujatuambia tufanye, lakini sisi leo tumefanya. Mmefanyaje? Wakaeleza. Akamwambia, basi mimi nipeni mbuzi wangu kwanza, afu wengine mtagawana. Anakiri kile kilichofanywa na nani? Na maswahaba. Anakiri kile kilichofanywa kwa kutaka apate mbuzi wake, kisha na wao wenyewe wagawane wale wa kwao. Sasa hapa Mtume Muhammad amekwenda kule Taifu, anataka nusura ya kukaa pale, kakataliwa kama wale walivyokataliwa. Tunaelewana ndugu zangu? Mtume kakataliwa hapa Taifu, ameenda kwa kabila la Thaqifu, wamekataa, lakini akaona hapana. Waamaru, wale watu wa Taifu walichokifanya, wakaamrisha sufahaahum, wahuni wao, waabidahum, na watumwa wao, yasubunahu waramauhu bilhijara, wampige Mtume na wamtupia mawe. Wakawaamrisha wahuni wawe kufanya majambo hayo, hata sala damu, mpaka damu ikachuruzika, min araqibi rijlihi, mpaka kwenye visigino vya miguu yake. Kazi ya dawa ya Muhammadin inakuwa ngumu, kazi inakuwa ngumu. Kapigwa mawe kula Taifu mpaka hali hiyo ikajitokeza. Mtume Muislamu lazima uone kama kazi ya dawa hii ni ngumu. Huyu Zaid bin Haritha alifanya kazi kubwa, naye akawa anakinga yale mawe yasimguse Mtume, lakini alipigwa majeraha kichwani, kwenye mwili, yani mwili wote ulikuwa umeenea majeraha aliyopigwa kutokana na hii hali. Baada ya kuona hali ni hiyo, Mtume akabidi arudi nyumbani. Wanasema nyumbani ni nyumbani, hata kama kutakuwa kukoje, lakini ni nyumbani. Akarudi Maka. Akarudi Maka kwa sababu hali ilikuwa ni ngumu. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo kilichopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama ahame, moja ni katika sababu hiyo. Tumalizie sababu ya mwisho ili tuweze kuhama na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lamma ra'at Quraishu, zama walipoona Makuraishi, Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam swara lahu ashabun wa ansarun, amekuwa na kundi kubwa la maswahaba na amekuwa kundi kubwa la watu wa Madina. Yudafiuna anhu, wakimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wayanshuruna da'watahu, na wakieneza ile dawa yake ya Mtume inaendea, yani kila kona Mtume sasa ile dawa inafika. Baada ya kuwa wameona hali hii, samamu ala katlihi, wale walichokifanya wakaona bora waungane kundi sasa waweze kwenda kumuua tu Muhammad. Sasa kwamba sasa hatuwezi. Ukizungumza watu wa Kimara wanasema tayari huku Uislamu ushafika, watu wa Kigamboni wanasema Uislamu umefika, watu wa Rufiji mara Uislamu umefika, yani kona yote ile ya Maka ikawa tayari Uislamu umeshafika kila kona. Wakaona sasa hapa ni shida hii, wakakubaliana tukamuue Muhammad. Ittafaqu ala qatli, wakakubaliana kwenda kumuua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walifanya nini? Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shaban, wakakubaliana wachukue kutoka katika kila kabila, bani nani, bani nani, bani nani, bani nani, bani nani, wachukue kila kabila, wamchukua kijana mwenye nguvu, shab, kijana mwenye nguvu, anaweza kupigana, anaweza kutupa mawe, anaweza kufanya chochote. Wayajtamiu amama darihi, wende wakakutane pale kwenye nyumba ya Mtume Muhammadin, amama dari, nyumba wanaokwenda kukutana, Shekhe, sio Ikulu, kwamba hata mpaka ufike kule ndani ni mageti mengi. Hiyo ni nyumba ya mbavu za mbwa, mbavu za mbwa. Nyumba hizi zinajulikana, eh? Yaani ni nyumba zilizoezekwa na tope zile za kukandika hivi. Sote sisi tumekaa shamba tunajua nyumba zile ndio nyumba hiyo wanaokwenda kuizunguka. Maana yake hata ukimwagia maji udongo wote unafanyaje? Unashuka chini na aliyoko ndani mnamuona. Wakiamua kufanya hivyo. Sasa faidha kharaja, walipokubaliana kwamba sasa huyu Muhammad akitoka, darabuhu darbata rajulin wahidi, tumpige pigo la mtu mmoja tu, tusihangaike kumpiga kila mtu ampige kila mtu, tumpige kwa pamoja, ili ijulikane kwamba watu wote wameshiriki kufanyaje? Wameshiriki kumuua, isije ikawa baadaye kwamba ina shida. Hapa tuweke pointi moja kidogo. Mtume Muhammad, mnakumbuka Waislamu, alipokuwa na miaka 35, ile Alkaba wakati inajengwa upya, niwarudishe ili picha hii ione vizuri. Ile Alkaba ilivyokuwa inajengwa upya, wamemaliza ujenzi, kufika kurudisha lile jiwe sehemu yake, ikaleta ugomvi, wakagombana sana sana kabisa. Wanasema waligombana mchana kutwa kuanzia asubuhi, nani ataweka lile jiwe pale? Wengine wanajitokeza, mimi hapa, sisi tutaweka, bara nini, sisi tutaweka hivi, yani kukawa kuna ugomvi mwingi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia msipate tabu. Rai ilitolewa na baadhi yao kwamba bwana, tukalale, atakayekuwa wa kwanza kuingia kwenye hii nyumba ndio atakuwa hakimu wetu. Mtume ana miaka 35. Atakayekuwa wa kwanza kuingia kwenye hii nyumba ndio atakuwa hakimu wetu. Basi wameenda kulala, usingizi umewapiga. Muhammad yeye ni Muhammad, Muhammad yeye ni nani? Ni Muhammad. Akaamka, akawahi kuja kuingia. Wale wanakuja wanachungulia kwa pamoja msikitini, wanamkuta mtu mule ndani. Si mtu huyu. Akamwambia mtu huyu kaingia. Nani aloingia yule? Yule Muhammad yule, Muhammad yule. Radina bil amin, tumeridhika kwa huyu amini, yeye ndo atakuwa hakimu wetu. Anaitwa amini kwa sababu gani? Kumbuka kule nyuma tumesema alikuwa na tabia gani? Tabia nzuri. Imeeleweka vizuri hapo. Hapa leo wanasema tumue kupigwa moja kama lile lililofanyika. Wao wanataka watumie staili ile ile aliyotumia Mtume. Yeye Alipokuja kuweka uhakimu hapa, alifanya hivi, akatandika kishali chake, akachukua lile jiwe la Hajarul Aswad kwa mkono wake, akaliweka pale juu kwenye kishali, kwenye mtandio, yani kiremba kile tuseme. Alipoweka pale, akaambia sasa sikilizeni, wewe bani nani bani fulani, wewe bani nani bani fulani, wewe bani nani bani fulani, shika hapa, viongozi wenu wote washike humu. Viongozi wao wakashika pale, kisha wakaambia nyanyueni, wakanyanyua. Walipofika karibu na kwenda sehemu ya kuliweka, akaambia simameni hapo, wakasimama. Yeye akaja akachukua lile jiwe akalipachika eneo lake. Imeeleweka vizuri hapo? Fikra iliyokuwa ya hali ya juu ya Muhammad wakati yuko bado kijana. Alifikiria akaona hawa wazee hawa, ili nimalizane nao hawa nifanye hivi. Akamaliza mzozo ukaisha. Leo hapa wao wamekutana kwenye nyumba yake, wanataka wampige pigo hili, pigo moja tu. Waislamu, tunamsoma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Liyatafarraqa damuhu fil qabaili, yani wanataka kumpiga pigo moja ili damu iweze kuenea kwa makabila yote, kwamba makabila yote yameshirikiana kumuua na yamemuua, ndio wanataka kufanya hivyo. Fala yaqdiru aqaribahu ala muharabati alarabi kullihim, na wakifanya hivyo maana yake hakuna Mwarabu yoyote atakayesema kwamba nyinyi mmeniulia ndugu yangu. Kila mtu ameshiriki, itaonekana kwamba hakuna atakayekwenda kulalamika, si mahakama ya juu wala si mahakama ya chini, wote tumemaliza kwa wakati mmoja. Mwenyezi Mungu atujalie. Walakin Allah, Sheikh, lakini Allah subhanahu wa ta'ala a'lama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Allah akamjulisha mtume kwamba watu wako wamepanga 1 2 3, watu wako wamepanga bima ittafaqat alayhi Quraishu, yale makuraishi waliokubaliana. Wa amarahu bilhijrati ila almadina, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wetu Muhammadi aweze kuhamia kwenda Madina. Namwambia hapa sasa, shekhe wangu, ndugu yangu, watu watakuua, watu watakuua. Kwa hali hii tukiendelea kuishi hapa watakuua hawa watu. Usiku ule kabla ya mtume kuondoka sallallahu alaihi wasallama, anataka kutoka sasa, baada ya wao wamekaa nje. Wamekaa kundi kubwa, sio kundi dogo, makabila 12 yote yamekutana pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamsha Sayyidina Ali, akamwambia Ali, Ali alikuwa analala na Muhammad, akamwambia Ali, inuka kwenye kitanda chako njoo kwangu. Ali akaja akalala kwenye kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamfundika shuka ile ile aliyokuwa amejifunika yeye. Shuka yake ilikuwa hadhara ya rangi ya kijani, akamfunika lile, akamwambia sikiliza, mimi naondoka, mimi ndio naondoka, safari yangu niko na Abubakari, tunaondoka pamoja, lakini wewe nakupa maagizo humu ndani humu, au walioko nje huo wana mizigo yao humu ndani. Kuna watu wameweka diri zao za vita ziko hapa, kuna watu wameweka pesa zao ziko hapa. Yaani wale waliotaka kumua, lakini kumbe benki yao ni Muhammad sallu ala nabi. Yaani wanakwenda kumuua mtu ambaye ana mizigo yao. Lakini Muhammad akaona hapana, nisiondoke, akaacha maagizo. Huu bwana wa fulani, huu wa Nasoro, huu wa nani, akagawa yote wenyewe. Kesho asubuhi warudishie, mimi ndo natoka hivi, na wewe lala humu kwenye kitanda changu. Muislamu, tusimame hapo uone. Hivi mtu amekaa nje anataka kumuua, afu wewe utalala kwenye kitanda chake kweli? Kwa haraka haraka hivi kweli inakubalika Sheikh? Maana yake wale wakiingia ndani wanakuja kukuua bila kuangalia. Wakija wanakupiga wewe kwa sababu wewe umelala mule.
Tumeelewana eh? Muhammad akaanza kutoka, lakini wakati anatoka pale mlangoni kwake akaona hawa watu nisitoke tu, ngoja nitoke niwaachie alama, alama iwe ni ushuhuda kwamba mimi nimetoka, wasije wakampiga mdogo wangu ndani. Mtume akatoka pale mlangoni akawa anasoma Qur'ani, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mpaka hapa akasoma hii, akarudia kipande hichi, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wakati anatoka akawa anasoma kipande hichi, alafu akawatia michanga kwenye uso, piga usingizi wala hawajaona tena. Akawatia michanga humu usoni wote, zunguka nyumba nzima akawatia michanga. Tawajjaha rasulu ila Abi Bakari, Mtume Muhammad akaelekea kwa Abu Bakari. Imeeleweka vizuri hapo? Mtume kaelekea kwa nani? Kwa Abu Bakari. Ngoja tuache wamelala, tuende kwa Mtume kwanza, tuondoke na Abu Bakari, tumwache sehemu, alafu turudi hapa tumalize darasa yetu. Mtume akaelekea na Abu Bakari wa a'lamahu bi amri llahi la, akaenda akampa taarifa, amri hii ya kuhama imeshakuja, mimi na wewe tuondoke. Abu Bakari fasalahu Abu Bakrin as-suhba, akamwomba Muhammad, ya Rasulullah, mimi nifatane na wewe. Umeelewa? Mtume akamwambia mna shaka, mimi na wewe tutatoka pamoja. Lakini wakati huo fahayya, waliandaa rahilataini, vipando viwili, maana ni safari. Safari ukitaka kusafiri lazima ufanyaje? Uiandae. Mtume wakati alivyopewa amri hii ya hao watu wanataka kuja kumuua, aliandaa kipando cha safari. Wakaandaa vipando viwili vya safari, lakini wakaandaa watoto wa Abubakari, Asma binti Abubakari na Abdullah. Watoto hao wawili, mmoja atakuwa analeta taarifa za mjini, mmoja atakuwa analeta chakula kule unapoelekea. Wameandaa vizuri kabisa mpaka wanaondoka, wameandaa, hali iko safi. Tunaelewana ndugu zangu? Ehe. Na wakamwamrisha yule mtu ambaye anaitwa Dalailu Tariq, mtaalamu wa njia za vichorochoro, walimwandaa tayari. Kaambia wewe sasa hao wanyama watawaleta sehemu fulani. Tunaelewana vizuri hapo? Ehe. Mtume ndo anatoka. Fa fi lailatin allati azama fiha ala alkhuruj min baiti iltafa shubanu quraishi hawla dari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bidakhilihim falamma jaa waqtu alkhuruj amara ar-rasul ibn ammihi aliyan bin nawmi ala firashi lialla yashuka ahadun fi wujudihi baitihi, wasipata wasiwasi wote. Wakaondoka na Abubakari. Walivyoondoka na Abubakari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda mpaka sehemu Ghara Thawr, Ghara Hira. Ghara Hira kwa watu waliokwenda Madina nini Maka, Ghara Hira iko kusini mwa Maka, alafu yeye anahama kuelekea kaskazini ya Maka. Nikizungumza hivi ndio tutaelewana. Anahamia kwenda kaskazini mwa Maka, lakini leo anaondoka, anatoka, anaelekea kusini mwa Maka. Hii ni khida ya kuwachanganya wale watu wake wasiona ameelekea wapi. Alivyotoka alielekea huku.
Ukiwa pale Maka yuko kusini kabisa huku Ghara Hira. Alipokwenda kule Mtume Muhammad pamoja na Abubakari wakaenda wakakaa kule. Falamma arsalu shubanahum bisuyufi wal asa tabahathu ani rasuli fi kulli jiha. Wale mashababi sasa wakazinduka, wakaamka walipolala pale. Wakati wanazinduka wanamkuta Muhammadi, kuingia ndani wanamkuta ni ami yake, yani mdogo wake Ali ndo amelala. Wakahamaki sana, piga rusha mawe huku nini, lakini mwenyewe hayupo. Mnapiga kelele hapa, mwenyewe si hayupo, mfateni mwenyewe. Hapo wakaanza safari ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mule ndani, mule kwenye lile kundi moja akajitokeza akasema, jamaa, hebu niambieni ukweli, kumbe usingizi ndio wenye utamu kiasi hichi? Yaani katika lile kundi lililolala nje, moja anasifia nini? Usingizi. Shekhe, ushawahi kusifia usingizi wewe? Kwamba leo bwana nimelala usingizi mzuri sana leo. Watu wote watakushangaa kwamba wewe jamaa hujawahi kulala muda mrefu nini? Si ndio? Kwa hiyo yule bwana akasema usingizi kumbe ni mtamu hivi. Wale wakamuuliza, akamwambia mzee wewe kwani ambaye hatujakuelewa, unasifia usingizi? Wewe umetoka wapi? Akamwambia jamani, mimi bwana nimetoka mbali kweli kweli, na nilikuja kwa ajili ya kumuua huyu mtu. Sasa kumbe katoka. Kaambia katoka, hayupo. Na yeye ndo wa kwanza kuamka, wanasema. Ukisoma tarehe, yeye ndo wa kwanza alioamka, lakini hajawahi kulala hata siku hii. Kumbe yule bwana alikuwa ni ibilisi aliokuja kushirikiana na wale watu wamuue Muhammad. Amejileta kwa sura ya kibinadamu, tena ya mtu mzima mwenye busara, wala wakaona tumkaribishe, kumbe sio binadamu, kumbe yule ni ibilisi laanatullahi alayhi. Anasifia usingizi, hajawahi kulala, amelala siku hiyo na amelazwa na Yasini ile. Amelazwa na ile Yasini, mtume akatoka. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa hapa wakad wasalu fil bahthi ila al-ghar, mtume alienda mpaka kule kwenye lile pango, amefika pangoni, bihaithu law nadhara ahaduhum fima la raa fihi la raa rasula sallallahu alaihi wasallam wa sahiba. Amekwenda mpaka pale pangoni. Alipofika pale pangoni, wameingia kwenye lile pango. Hapa anasema wale walikuja mpaka ukafika pale pangoni. Walipofika pale pangoni, anasema lau mmoja wao angeangalia vizuri angetuona sisi mule ndani, lakini hawakumuona. Kile wanaangalia wanaona giza tu, na ndani yuko kajificha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndugu yake Abubakari. Waraahum Abubakari, Abubakari aliwaona hao wamefika hao. Abubakari aliwaona. Wakati ameona Abubakari, fabaka, Abubakari akawa analia. Faqala lahu rasulu la tahzan inna Allaha maana. Abubakari anamwambia Muhammad, anamwambia Abubakari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abubakari, usihuzunike. Qur'ani hiyo, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, usihuzunike Abubakari. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Faama Allahu al-absara al-mushrikina, Allah aliyatia upofu mamacho ya washirikina wasiweze kuwaona pale walipojificha. Warajau haibina, wakarudi patupu, hawajamuona Muhammadi wala hawajamuona mtu mwingine yoyote. Muhammadi ameingia kwenye ghara Hirai, amejificha akiwa na Abubakari. Ndani mule likatokea tukio. Abubakari wakati wameingia mule ndani, lile pango lilikuwa lina matundu yanaonekana kwa nje. Abubakari akachana kanzu. Abubakari anaenda kuchana kanzu, chana kanzu anaziba. Sehemu nyingine imebaki, akaona sina nguo ya kwenda kuziba, akaziba kwa mguu. Anaziba kwa mguu. Alipoenda kuziba kwa mguu, ndani yuko mdudu, sio alikuwa ni mdudu nyoka au nini au nge. Alipokwenda kuweka mguu akamgonga.
Abubakari kwa heshima aliyokuwa nayo na yuko na Muhammad, alishindwa kumwambia Muhammad. Muhammad kalala, kajilaza kwenye mapaji ya Abubakari, kajilaza, kaweka kichwa hapa, anamwamsha vipi kwa nidhamu? Ikawa ngumu. Abubakari kutokana na ile hali akaanza kulia. Wakati analia machozi yanachuruzika, yamedondokea kwenye uso wa Muhammad. Anamuuliza Abubakari, vipi? Akamwambia Rasulullah, nimegongwa na kitu lakini sijui ni kitu gani, alafu naona kama uchungu unanipanda. Mtume alichokifanya sallallahu alayhi wasallama, alichukua ile sehemu iliyogongwa na ile nyoka, sio ni nyoka tuseme au ni nge, alichofanya akatema mate pale, akatemea mate, mate yale yakafyonza ile sumu isiendelee kupanda kwenye mwili. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Akafanya dawa hiyo, Abubakari akapona, wakaendelea kubaki pangoni. Na hapa pangoni kwa sababu tunasoma hijra ya Mtume, namna gani Mtume alivyohama. Mtume sallallahu alaihi wasallama alibaki pangoni kwa muda wa siku tatu. Walikaa muda wa siku tatu, walikaa kwa muda wa siku tatu. Ilipofika siku ya tatu wakatoka wakaelekea na safari yao. Walimtafuta mtu yule tuliyomtaja kule mwanzo, wamekubaliana wamkute sehemu gani? Sehemu fulani, ili wanyama wao wakute pale, waanze safari ya kuelekea wapi? Ya kuelekea Madina. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa tarehe wakaona Uislamu tarehe yake tutaianzia wapi? Tarehe ya Kiislamu itaanzia wapi? Tuanzie kwa Adamu, hatutopata uhakika wa kuwa imekamilika. Tuanze kwa nani? Kwa Ibrahim, haina uhakika. Ikaja ikaanza, tuanze alipozaliwa Mtume, naye ikaonekana haitokuwa na uhakika. Ikaanzia tarehe ya Kiislamu baada ya hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sababu za Mtume kuhamia Maka tumeziona, ziko nyingi sana. Hizi ni chache tumedondoa dondoa kwa sababu ya muda wetu ulivyokuwa mfinyu. Tutasimamia hapa. Muhammad ameondoka pale pangoni, anaelekea zake Maka, Madina kwa kipando kile ambacho kilichoandaliwa, lakini tayari tunaanza kuona tukio hili la hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio tukio muhimu lilionekana kwa Uislamu. Ndio leo tunasoma 1446 Hijiria. Maana ya hijiria ni zile dondoo tulizozisoma, tulizozitaja. Hizi ndio zimeonekana ni sababu kubwa ya Mtume ahamie kwenda wapi? Madina, ili akafanya kazi ya dawa vizuri. Baada ya adhana tutaruhusu maswali mawili au matatu. Baada ya hapo tunafunga darasa letu inshallah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
Alhamdulillah. Inshallah tumeona tusimamia hapo. Tumeacha Mtume ndio ametoka pale pangoni anaelekea zake Madina, na pana darsa ndefu nayo vile vile kutoka hapa pangoni njiani walipopita mpaka kwenda kuingia mji wa Madina, yalitokea mengi sana pale. Ipo siku inshallah tutakuja kukamilishia kipande hicho kilichobaki, lakini kwa siku ya leo tumeona tuizungumze hijra ya Mtume Muhammadin kwa sura hii ambayo tumeileta kwenu. Kama kuna watu wana maswali basi turuhusu maswali,